Online TV.
Eleza ni kwa sababu gani mkurugenzi?
Mheshimiwa Rais, kweli tunasimamia soko lile. Kuna tatizo la choo pale sokoni, tatizo linalotokana na
Wewe huna choo kwako unakokaa,
kipo.
unakaa maeneo hapa, iko wapi nyumba yako?
Ndio mkurugenzi, Nimepanga hapo.
Basi niwaambie wasokoni, wewe wanakuja chooni kwako ili kusudi ujifunze namna ya kujenga choo hapa. Nakupa wiki moja, choo wewe umeshakijenga. Si unakusanya fedha, mapato yako ni kiasi gani hapa?
Ndio. Hapa mapato kwa mwaka ni bilioni 1.8.
Sasa bilioni 1.8 umeshindwa kujenga choo hapa, hata kama ni cha maji. Unajua watu wangu sijui wakoje. Kujenga choo kina kosti kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, choo tuko katika mkakati wa kujenga choo.
Mkakati mpaka utakakatika lini? Mpaka ukamalize hii kazi? Unasikia mkurugenzi, unaitwa nani?
Naitwa Dennis na kaimu
Unakaimu nani mkurugenzi ambaye yuko hapa?
mkurugenzi ameenda kwenye mkutano kwa ajili ya uchaguzi.
Maana yake ni sasa wewe si unakaimu?
Ndio.
Nataka hicho choo baada ya siku 7 kiwe kimekamilika.
Sawa mheshimiwa.
Na kisipokamilika mwambie huyo mkurugenzi aandike barua ya kuacha kazi.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa?
Ndio mheshimiwa.
DC yuko wapi? Yuko hapa DC? DC hayupo?
Yupo.
Njoo hapa DC. Wewe si ndio DC nimekupa hapa? Kwa nini watu wangu wanahangaika hata vyoo hawana?
Ni kweli, lakini wameanza kuchimba na maji yako karibu, na nimemwagiza mkurugenzi atengeneze hilo.
Hili soko limeanza lini?
Hili soko lina muda mrefu na
Sasa muda mrefu wote watu hawaendi choo.
choo kimekuwa kinajaa.
Una nyumba hapa wewe DC?
Ndio mkuu,
Iko wapi?
iko mtaa wa pili hapa.
Mtaa wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wiki, kwa siku hizi 7, mnanielewa ndugu zangu? Mtakuwa mnaenda kwa DC pamoja na kwa mkurugenzi kwenda kujisaidia. Kibiti oye! Kwa hiyo DC pamoja na mkurugenzi muwafungulie hawa watu wa sokoni, akibanwa aje hapo mpaka mtakapojua maana ya kujenga choo kwa ajili ya watu hawa. Haiwezekani nchi hii ikakosa choo, mnakusanya bilioni 1.8. Kibiti oye! Kibiti oye! Choo oye! Choo oye! Kwa hiyo ndani ya siku 7 akibanwa pale mtu, na mimi niko very serious, watakuwa wanakwenda kwa DC na kwa mkurugenzi. Wao wanawahi, mnawatarishia maji ya kutosha wakati lakini kama mna akili mtajenga usiku na mchana. Mnaweza mkajenga hata vyoo 5, bilioni 1 zote hizo mnazokusanya kwa wananchi hao, halafu mnashindwa kujenga choo. Jamani, ninaomba basi mniruhusu, nimetoka kwenye msiba. Najua kero bado nyingi. Nitakuja siku moja tukae tuzungumze wote pamoja. Leo ninatoka kwenye msiba, niliona niwasalimu ndugu zangu. Sawa ndugu zangu, nitakuja siku moja tukae tuzungumze vizuri. Haya, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa DC, shughulikia swala la choo hapa. Mkurugenzi, toa pesa za choo. Tena msijenge choo kimoja, mjenge vyoo vya kutosha hapa. Alafu mnaofanya sokoni mko wapi? Mnafanya biashara hapa? Kuanzia leo mpaka kitakapojengwa choo hakuna kulipa ushuru hapo. Kibiti oye! Na nimuone mkurugenzi anakwenda kuwadai hawa pesa mpaka mtakapowajengea choo tena vizuri, ndio watalipa. Kuanzia leo mpaka choo kitakapokuja hakuna kulipa nini? Ushuru. Kibiti oye! Nimemaliza. Mungu awabariki sana. Jamani ndugu zangu, ninawashukuru sana. Sasa nataka nimpokee kuku wangu. Nimeletewa kuku wangu na mzee baba. Basi mimi nampokea huyu kuku mimi mwenyewe, alafu nampelekea mama yangu. Sogea hapa baba.
Kweli mwenyewe tena mzuri kweli. Asante sana baba. Alafu ana nguvu. Kuku oye! Haya tumweke. Mzee, na mimi nikupe zawadi basi. Naomba na mimi nikupe zawadi mzee wangu. Nakupa zawadi na mimi kidogo tu. Hebu nisaidie 100,000 hapo. Haya mzee, na mimi nakupa 100,000 hapa ikakusaidie. Mungu akubariki kwa moyo wa upendo. Mungu akujalie. Somanga sitaisahau. Kuna wanafunzi hapa wa Somanga? Mna matatizo gani shuleni wanafunzi? Hebu njoo mwanafunzi, njoo wewe ueleze kitu. Mpe huyo mic hiyo mwanafunzi aeleze shida zake. Yaani Somanga naipenda jamani.
Shule yetu mbovu sana, madawati hamna, sementi imebomoka bomoka. Kwanza shule yenyewe mbovu, mabati yote yashakuwa na kutu. Shule yote hasa hivi mbovu mbovu, rangi zote alizopaka hasa hivi zishafutika.
Inaitwa shule gani mwanangu?
Shule ya msingi Somanga.
Shule ya msingi Somanga. Haya. Kuna mwalimu hapa. Mwalimu wa shule ya msingi Somanga. Sogea hapa mwanangu. Wewe una akili kweli. Uko darasa la ngapi? Uko darasa la 4. Basi naichangia hiyo shule ya msingi Somanga milioni 5. Sogea hapa mwanangu. Unaitwa nani?
Rehma Mikdadi Ngenje.
Hebu mpe maiki. Unaitwa nani?
Rehma Mikdadi Ngenje.
Rehema Mikidadi Ngenje. Unakuwa wangapi kwenye mtihani? Mbona una akili sana mwanangu? Mungu akujalie sana. Uko darasa la ngapi?
La 4.
La 4. Ninatoa milioni 5 lakini 100,000 ubaki nayo wewe. Sawa mwanangu?
Ndio.
Ngoja niitafute hapo. Njoo ipokee kabisa wewe hapa mwanangu hapa. Mpandishe huyu mtoto. Siku moja uwe waziri au uwe rais. Sawa mwanangu? Haya, na mwalimu wako yuko hapo, si ndio? OCD wa hapa yuko wapi? OCD? OCS yuko wapi hapa? Sogea hapa. Hakikisha hizi hela zisiibiwe. Mkazipeleke benki, lakini 100,000 ni ya huyu mtoto. Kwa hiyo itabaki hapo kwa ajili ya shule milioni 4 na 900,000. Unaitwa mwalimu nani? Mwalimu Fatuma Ali. Haya, mkazitunze, mkazitumie kweli, zikiibiwa nitakuja nifuatilie. Ila 100,000 mumpe huyo akanunue hata uniformu, viatu, nini na mama yake na baba yake. Huyo kijana ni baraka kubwa ya Somanga. Somanga oye! Sasa wachawi wasimwangalie angalie watani zangu. Somanga oye! Jamani, ninyi watani zangu, lakini nawashukuru sana, Mungu awajalie. Nitakuja siku moja kuitembelea hiyo shule na nitakuja tukae hapa tufanye mkutano. Leo tunatoka kwenye msiba, niliona nisimame hapa niwasalimu. Somanga oye! Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.